Kuongea not about death but about resurrection. Wow. Amen. About resurrection. I know most of the services today zinaongea juu ya Yesu Kristo kifo msalabani, juu ya Barnaba na mambo mengine. But I am persuaded of God juu ya resurrection. Amen. Juu ya nini? Ya ufufuo. Kitu hakiwezi kufufuka kama hakijakufa. Lazima kuwe na kifo kabla ya nini? Ya ufufuo. Na nilipokuwa nikitafakari about these things, I don't know, watu wa Mungu mnaweza kunisaidisha kama niko makosa. That's why we come to the conference wachungaji wengi. One thing that the devil cannot do, the devil cannot resurrect. Sijui kama Biblia yako ina evidence wakati shetani alifufua mtu. Yangu kama iko sijakutana naye. Kama kuna kifungo cha Biblia kwa Biblia yangu kinasema naye shetani akafufua, sijakutana na hicho kifungu. Yamkini pengine kwa Biblia yako umekutana na hicho kifungu, sijui. Angalia jirani yako, muulize hiyo kifungu umekiona kwa Biblia yako. Bwana asifiwe. So I have no, sina ushuhuda, I have no witness of the devil resurrecting. I have the witness, he is a thief, ni muuaji, lakini hafufui. Kwa hivyo resurrection is a result of Jehovah God and his son Jesus Christ. Hai. Unanielewa? Yes. Ulimwengu wa sasa umejaa vifo vya aina nyingi. And as God was ministering to me, part of the death we have, they are not, sio vifo kamili. Unasikia mtu ameenda hospitali, anaambiwa mguu umekufa uka. Do you have such things? Tuna vitu kama hizo. Unasikia mtu sehemu fulani ya mwili imekufa na ikatwe. Sijui kama ni mimi. Hayo mambo yanafanyika, si ni kweli? Oh yes. And the God of resurrection bado anaweza hata kufufua hiyo sehemu ambayo imekufa, badala ya ikatwe iwe hai tena. Are we together, church? He is able to resurrect. Anaweza kufufua. Yeah? Wow. Hey. Tuanze Romans. Twende kwa Warumi 8. Warumi 8. Tuanzie pale kwa tumaini. Romans 8 chapter, verse 24. Biblia inasema for okay. Asante kwa hiyo. Tusome zote kwa kuwa Bwana asifiwe. Tunaokolewa kwa tumaini, ama tunaokolewa kwa I love it. Tunafufuliwa kwa Amen. Kanisa la Yesu, tumo katika ulimwengu ambao umekosa matumaini. I was being informed by somebody, akaniambia wakati huu watu wengi, kuna idadi ya watu wengi ambao wanafanya suicide. Suicide ni kujinyonga, sio? Ni kujiua, sio? Yaani idadi ya watu ambao wanaojiua imeenda juu sana. Why? Kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa nini?
Yaani tumo katika ulimwengu ambako wanadamu wamekosa tumaini. Wakienda mahospitali, anasema kama daktari amesema hivyo, si afadhali nife? Nimeambiwa sijui shingo yangu, sijui mguu wangu, sijui wapi kwangu. Anasema badala ningojee ikatwe, si nikufe mapema. Na watu hawana tumaini. And God is calling the church to the hope of resurrection. God is calling the church to the hope of resurrection. Ai, tunaelewana watu wa Mungu. Amen. Na hilo tumaini ndilo ambalo linatupatia nguvu ya kushinda mambo ambayo tuko nayo. Ndilo linalokupatia nguvu za kuweza kuovercome na kudharau some other trials and temptations of life. Verse 25 anasemaje? That was 24. Lakini tunapotumaini kupata kitu ambacho hatuna, basi twakingojea kwa sababu. Hallelujah. Tunapotumaini kupata kitu ambacho tunakingojea. Tunakingojea with patience. Bwana asifiwe. Sehemu moja ambayo ni key katika ushindi wako katika ulimwengu wa rohoni na katika imani yako ni tumaini la ufufuo. Are we together? Mitume in the book of Acts hawakuogopa kufa kwa sababu walijua watafufuka. Hello? Hawakuogopa. They knew hata mkituua Mwokozi wetu amefufuka, tutafanya nini? Siku hizi sisemi ukajiue, lakini mtishe mwokovu utamchapa viboko. Tunaogopa kama nini? Ukiambiwa utafungwa, hata unakana Yesu kabla askari hajatoa mapingu. Tunaogopa kwa sababu tumaini la ufufuo halimo ndani yetu. And Jesus Christ, the Son of God, anataka kufufua the hope of resurrection in the church. Yeah? Bwana asifiwe. Wakati wa Pasaka, si Pasaka kama hakuna ufufuo. Ni kweli si kweli? Kama Yesu angekufa na asifufuke, kungekuwa na haja ya kufa. Pasaka ama kifo cha Yesu kinapata maana in his resurrection. Ay, ay, ay. Mwana wa Mungu asifiwe. Napenda mzee wangu anaitwa Abraham. Abraham, Father Abraham. Had many? Enda kwa Warumi 4, Romans chapter 4. Tuangalie mzee Abraham. Mmempata? Verse 18. Anasemaje? Bwana asifiwe. Hiyo ni sehemu ya story. Haujafika kwa story yenyewe. Haya, enda kwa story yenyewe. The following verse. Tunaongea mwili wa nani? Mwili wa nani? Ah, come on church. Mwili wa nani? Wa Abraham. Na mwili wa Abraham, wakati Mungu anapomuongelesha, anapomwambia utakuwa baba, mwili wa Sarai anapoambiwa utakuwa mama. Tunapatana? The Bible testifies Biblia inashuhudia ya kwamba huu mwili ulikuwaje? Ulikuwaje? Come on, church. Ulikuwaje? Sasa wewe unagonga miaka sijui mingapi unaanza kukosa tumaini la kuolewa. Unajua nimefika miaka 30 na mimi ni mwanamke. Sasa unaona hapa. Ai, wewe. Si ugonge ya salai. Mwana wa Mungu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Abraham mwili wake ulikuwa umekufa. Sio ulikuwa unakufa, hapana. Haukuwa unakufa, ulikuwa umekufa. Mwili wa mkewe ulikuwa nao pia umededi. Lakini Mungu anakuja anaongea nao about resurrection. Are we together? Anawaambia ijapokuwa miili yenu imekufa, I Jehovah God am able to resurrect your body. Watumishi wa Bwana, kanisa la Yesu, maybe hatujaelewa the God we are dealing with. Pengine haijaingia kwa mawazo yetu, haijaingia kwa mioyo yetu, the expanse of the God we are dealing with. Are we together? Na huyu Jehova anaonekana vyema sana katika ufufuo. We have Abraham. Hey. Miaka 100 jamani. Mama alikuwa miaka ngapi? Ha? Tisaini. Menopause inaishiaga miaka ngapi? Ha? Haya, sawa, mtapiga mahesabu yenu. Are we together? But tukipitia haya maandiko tunaona the God of resurrection. Mungu wa ufufuo, who resurrects. Bwana asifiwe. Wewe jiwaze, jifikirie, jione, jikumbuke kile ambacho unahesabu kimekufa, God can resurrect. Kile ambacho umehesabu kimekufa, Jehovah God can resurrect. Are we together, church? I was going through my Bible na nikaangalia watu, nikasema if somebody is blind, hiyo ni maana macho yameku. Kuna tofauti ya sick eyes kama zile zilikuwa za ile binti mmoja ambaye aliolewa na Yakobo. Tunakumbuka? Do you remember that lady? Kuna mmoja ambaye macho yake alikuwa si salama sana, lakini alikuwa ndiye mzee, kwa hivyo alikuwa aolewe kwanza. You remember that story? Na kuna macho kuwa yamekufa. So kama macho hayatakuwa resurrected, then it's not possible yule kipofu aone. And Jesus Christ the Son of God. Achana na wakora wa siku hizi. Unaambiwa ukienda kwa mkutano jifanye kana kwamba wewe ni kipofu. Fungua fungua macho. Alikutana na vipofu ambao walijulikana kwenye mitaa, walieleweka kwenye zile barabara, waliojulikana na wananchi wa zile miji. Are we together? And the Bible says wakati walipotuma kuuliza kama ni yeye, akawaambia nendeni mwambie Yohana the blind. Kwa hivyo there's a resurrection of the eyes. Macho yanafufuliwa. Simunisaidie. Macho yanafufuliwa. Church of Jesus Christ, God can resurrect your kidney. Oh yes, God can resurrect your. Simunisaidie. God can resurrect your. Badala ya kidney yako izikwe kwa sababu imeharibika, Huyu Jehovah God, he can resurrect that kidney. Hey! Na madaktari washuhudie, waseme tuliangalia kwanza, tunaona kidney limekufa kabla hatujatoa, hatujaelewa kumekuwaje. The kidney is working again. The God of resurrection. Oh, hallelujah. The God of resurrection. The God of resurrection. Wapendwa, kuna nguvu ambazo mganga hawezi kufake. Are we together? Mganga hawezi kufake the power of resurrection. Anaweza kufake vitu vingine vyote akitaka, lakini resurrection hawezi. Father Abraham aliamini Mungu. Akasema, Mungu, najua hata kama nimekufa, hata kama mke wangu amekufa, hata kama hali zetu ni hizi, we believe in you, God of resurrection. Kile kitu umeahidi, God, it will happen. Are we together, church? And that's why sisi ambao ni waumini, we are believers. Salimia mtu mwambie, you are a believer only if you believe. Hallelujah. Unajua tuko waumini ambao hawaamini. Waumini ambao hawaamini. Na hapo ndio shida iko. Abraham aliamini. Na kwa sababu ya hiyo akafaidika na nguvu za resurrection. Church, inanishangaza when God was talking to Ezekiel. Unajua Ezekiel? Unamjua Ezekiel? Eh? Anaitwa the Valley of Dry. I think it's Ezekiel 37, sio? Akabeba Ezekiel, boom, akampeleka kwenye bonde la mifupa mikavu. Na maandiko yasema ya kwamba very dry bones. I still remember mifupa mingine tulikuwa tuna zamani, na hiyo mifupa nakumbuka ilikuwa mikavu. Kwa sababu kule kwetu zamani ilikuwa watu wakila nyama hawatupi mifupa, inawekwa kwa sababu itachemshwa tena. Na mifupa inachemshwa mara ya kwanza, mara ya pili inaanikwa nje, yeah, juu ya nyumba, kwa sababu hapa chini jibu atakula, inawekelewa juu ya nyumba, inakaushwa, inachemshwa tena. Mzee anakuja na gadagiro kamoja anaweka pale, inachemshwa mpaka inakuwa so dry, ukiivunja inavunjika. Bwana asifiwe. Dry bones. Dry bones. Mambo ambayo yamekuwa makavu, maisha ambayo hakuna tumaini, hali ambazo tumaini limeisha. But God of heaven through Ezekiel aliongea juu ya resurrection. Hello church. Alimchukua Ezekieli akampeleka kwenye bonde la mifupa mikavu, akaambiwa mwanadamu, mwanadamu, hii mifupa inaweza kuishi, hii Mtwapa inaweza kuokoka, hii Mtwapa kunaweza kuwa na kanisa ambako watu wana nguvu za Mungu. Haya maeneo tuna watu ambao, kunaweza kuwa na watu ambao wana Mungu wa kweli. Kenya inaweza badilika. Tunaweza kuwa na siasa ambayo sio hiyo tunayojua sasa. Alipelekwa bonde la mifupa mikavu. Yaani, as far as life is concerned, there was no hope. Ni kweli si kweli? Akaambiwa mwanadamu, tabiri, mifupa hii inaweza kuishi? Akasemaje? Alisema inaweza kuishi. Alikuwa tu kama mimi, mjanja kweli. Alikuwa kama wewe, mjanja kweli. Alimwambia Mungu nini? Ha? Alimwambia Mungu nini? Wewe.
Sasa sio Ezekieli, ni wewe. Mambo gani unakuwa mjanja saa hizi badala ya kusema ndio Jehova, najua una uweza na mamlaka ya ufufuo, unamwambia Mungu wewe wajua. Sometimes Mungu anataka tuwe kama Abraham, tumwamini Mungu against hope. Yani the situation is hopeless, but tunamwamini Mungu against hopelessness. Are we together? Yeah? Mwanadamu, ongea na the dry bones. Just imagine. Just imagine. Kumbe tukimtii Mungu, tukifuatia Mungu, kuna maeneo so desperate, so useless, no life in those things, but when we obey God, God is able to bring resurrection. I know. Pastor, unasema hivyo, unajua nimejaribu mara ngapi? Sio mimi nasema. Hiyo sio mimi nasema, na si kuitwa kujua umejaribu mara ngapi. Hiyo ni wewe umeitwa hiyo. Yangu is declaring resurrection. Amen. You can see Ezekiel briefly. Hebu kimbia Ezekiel. Ezekiel 37 nafikiri. Wewe mtu. Amen. Umefika Ezekiel 37 sio? Aha. Tumefika hapo sio? Kuna maneno mazuri. Verse 11. Tusomee. Verse, tuanzie verse. Wanasema ndipo akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya mifupa hii ni nyumba ya kanisa ya KAG Mtwapa. Ama si Mtwapa. Nao wanasema tumaini. Are we there now? Tumaini, are we there now? Limetowe. Tumaini. Unajua tumaini kiisha, you are dead. You are finished. Nyumba ya Israeli, Mungu asema, wanasema mifupa hii mikavu ni kanisa, church, kwa sababu ya kukosa kurejelea Mungu in the power of resurrection. Ndio sababu tunatafuta vinyago na vituko na vituko vingi vingi vingi. Watu wanajitafutia vituko ambavyo havieleweki. Ai. Bwana asifiwe. Si Mungu akutembelee, si Mungu anitembelee, si Mungu atembelee kanisa, si Mungu aongee na wewe, si Mungu afanye jambo katika maeneo ya maisha yako na maeneo ya maisha yangu ambako inakaa kama haya ambako Israeli walikuwa wanasema mifupa yetu imekauka na tumaini letu limetoweka, tumekataliwa mbali. Rejection. Achana na maneno bwana. Amen. Kuna watu wana mafundisho ya rejection. Unaketishwa chini, unaambiwa hata ulipochukuliwa mimba, mamako alipokuwa na mimba, najua hiyo mimba aliikataa. Alikuwa hataki kupata mimba. Kwa hiyo rejection ikaanza pale. Ukaendelea, ukafika wapi rejection ikaongezeka. Hiyo hata wewe mwenyewe unaanza kusikia nini? But we are the accepted of the Father. Kama Yesu amekukubali, my dear, umekubali? Come on church. Kama Yesu amekukubali, umefanya nini? Joseph was a rejected case.
Ilimzuia kupanda? Simunisaidie. Ilimzuia kupanda? Jacob was a rejected case. Ilimzuia kupanda? And where are we getting the doctrine? Hello? As long as Jesus Christ is my Lord, I am not a reject. You are not a reject. We are not rejects. Bwana asifiwe. Mtu asininyamazishe. Aniambia hata mamangu hakunitaka. Hakunitaka kwa nini Bwana, kwa nini alininyesha? Kwa nini alinilea? Me, I'm accepted. Ha? Israeli walikuwa wanaongea kama siku hizi, tumekataliwa baba. Kabila letu limekataliwa. Hapo sio Kenya. Hapo sio Kenya. Sisi watu ambao of a certain class tumekataliwa. Sisi watu wa kutoka of a certain region tumekataliwa. Watu wanaongea kukataliwa, wanaongea rejection. But Jesus Christ ana maneno mengine ya kuongea. The following verse anasemaje? Verse, eh? Watabirie na waambie, watabirie na wafanye nini? Watabirie na waambie nini? Enyi watu wangu. Napenda hiyo. Kama tukiwa watu wa Mungu, ukiwa mtu wa Mungu, already you are a step forward. Are we together? Watabirie na uambie, amen. Bwana atafungua makaburi. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Tuko kwa Israeli. Bwana asifiwe. Watabirie uambie, hii ndio Bwana Mwenyezi asema, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. The God of restoration. The God of resurrection. Hallelujah. The fact ya kwamba mambo yalifanyika si kusema ya kwamba God is not concerned. Are we together? The fact ya kwamba wana wa Israeli walichukuliwa wakawa watumwa Misri haikuamaanisha ya kwamba Mungu alikuwa amewasahau. Kuna wakati ulikuja Jehova akawalegesha. Are we together, church? And that's why God is telling the church. Kuna kitu kinaitwa the power that brought Jesus from the dead. Na kama kuna muujiza mkubwa ni wa mtu kufufuka wakati amekufa. Unaona hayo maandiko hapo? Hebu soma 14. Anasemaje? Nitatia roho yangu. Asomeni hiyo kwa sauti gani? Nitatia roho. Nitatia roho wapi? Ndani ya nani? Acha hiyo maneno. Mifupa mikavu. Amen. Roho ametiwa ndani yao. Resurrection is about preparing for the Holy Ghost. Hawakujazwa na Roho until after resurrection. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Yesu alikuwa nao physically akiwafundisha, lakini kabla ya kufa kwake hawakujazwa na Roho. Lakini wakati alipofufuka after resurrection, kitu kikafanyika ndani yao.
Are we together? Resurrection is about a renewal of power of God in us. I love resurrection. But there's no resurrection if there's no death. Hai. Pengine nikusomee hii ndio ujue tuko Pasaka. Matthew 27. Matthew 27. Yeah. Let's go to verse. Tuanzie verse at 5. Tuandikie hiyo. Anasemaje?
Yesu kisha akamsulubisha, akavaa mavazi yake, akampigia kura. Hili lilifanyika ili litimie neno lililonenwa na nabii, damu na koo zangu miongoni mwao na vazi langu wakalipigia kura.
Verse 6.
Kisha wakaketi wakamchunga.
Bwana asifiwe. Yesu anasulubishwa msalaba and seemingly nothing happened. Ni kana kwamba wanamtendea vile wanavyotaka. Si ni kweli? Si ni kweli? Hata wao wanashangaa, na huyu jamaa kweli? Kweli huyu jamaa kweli kabisa kabisa huyu? Yeye kweli huyu ni mwana wa Mungu kweli? Tunapatana? Kwa sababu wanamfyogia vile wanavyotaka. Wakitaka kugonga msumari mkono wa kulia wanagonga. Wakitaka mkono wa kushoto wanagonga. Kisha wakakaa pale wakamwangalia. Wakamwangalia. Jamaa yuko msalabani. But something happened. Tuendelee mimi na wewe. Angalia verse 44, 42 inasemaje? Na tusome
Hata wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja nao wakafanya vivyo hivyo.
Verse 42. Verse 40, inasema?
Wengine, ili hawezi kuliokoa wenyewe.
Wow. Soma 46.
Yesu akapaza sauti akalia, Eloi, Eloi, lama sabakthani, maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Verse 50. Yesu akakata. I want us now to begin. Verse 51. Verse 51.
Basi akanyakua pazia la hekalu likachanika vipande viwili, kuanzia juu hadi chini. Dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka.
Mpaka kule hakuna kitu kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa mambo yameanza kufanyika. Ilianzia wapi? Hekalu. Patia mtu high five, mwambie hekaluni. Patia high five nzuri, mwambie hekaluni. Na ilianzia wapi? Hekaluni wapi? Ha? Ha? Madhabahuni, eh? Oh. Aha. Amen. Pazia likapasu. Wale wote makuhani na wenye dini wakajua haya mambo si kawaida. Kule walikuwa wamezoea kujificha kule ndani. Sasa wako hawawezi kujificha. Amen. Na niwaambie watu wa Mungu, may God help us on this. Na watumishi wa Mungu mtanisamehe kama naongea vibaya, mtanisahihisha. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna kitu spesheli Na hapa platform hii. Unaona hapa niko? Hapa hakuna Mungu mwingi kuliko pahali umeketi. Mungu hakai hapa sana kuliko pale umeketi. Si useme amen. Hapa tumeinua niweze kuona vichwa vyenu na kuangalia macho kama mnasinzia. Nikiona mnasinzia nasema mpatie high five. Hiyo high five ni ya kukuamsha. Usiendelee kusinzia. Hello. Bwana asifiwe. Yale madhabahu ambayo yalijengwa kwa maagizo ya Musa kutoka maagizo ya mlimani, na akajenga hekalu kama vile alivyoona mlima, pasia ikapasuka. Hakuna Holy of Holies, hakuna maeneo ya Gentiles, kila mtu ni freelance. Hello. Kwa sababu kumepatikana damu ya kuosha watu the same. Unajua miaka hiyo hapo mbele ilikuwa mtu ana nyama huyu hawezi kuosha vizuri. Huyu anachongo, huyu Mungu wake si mzuri. And that's why as far as God is concerned, the altar is your heart. Madhabahu ni moyo wangu ambako Mungu, Roho wa Mungu anakutana na mimi. But tuko maeneo, I have gone to places. Nilienda mahala, tena mtanisamehe watu wa Mungu. And ever ukitoa kwa haya madhabahu, ukitoa kwa haya madhabahu, ukitoa kwa haya madhabahu. I had gone to pray, unfortunately. Mimi nikakatisha maombi yangu na nikatoka na sadaka yangu. Na Mungu akanibariki vivyo hivi. Because some of these things is idolatry. Wakati Yesu amekufa msalabani, jambo likafanyika hekaluni, pasia likapasuka. Haleluya! Ikawa kila mmoja anaweza kumfikia Mungu. The following verse. Alafu tutaomba ndio tuendelee. Inasemaje the following verse? Aha. Hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa nini? Come on, inaitwa nini? Pale msalabani. Msalabani. Msalaba.
Msalabani.
The resurrection happened. Napenda the following verse. Soma hiyo nyingine inasemaje? Walipoona, eh?
Wakatoka makaburini baada ya Yesu kufufuka, aliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea watu
Endelea kusoma hapo mbele.
Basi yule jemedari na wale waliokuwa pamoja naye wakamuuliza Yesu sema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
I love that. Kuna mambo yalitendeka na sehemu ya mambo yaliyotendeka ya kusababisha jemedari aseme kwa kweli huyu ni mwana wa Mungu. Part of that was the resurrection. Hallelujah. Hakuna jambo ambalo linamuonyesha Mungu kuwa Mungu kama ufufuo. Tunaelewana? Walipoona yale yametendeka, watu wakatoka makaburini, watu wanashangaa kunaendeleaje, kumekuwaje? Wakasema kweli, this guy was the son of God. Hallelujah. Natazamia miaka, natazamia kesho ambako resurrection shall be a part of the ministry of the church. Wakati wa Matendo ya Mitume, resurrection was part of the ministry. Hata kama hamsemi amen, shauri yenu. Dorcas akawa amededi. Hakudedi.
Alidedi, alidedi.
Hakudedi. Akadedi, akawa hayuko. Wale watu wakasema, ehe, angalia amededi, alivyokuwa mzuri, alivyotusaidia, tutafanyaje? Alifufuliwa, hakufufuliwa?
Alifufuliwa because resurrection was part of the New Testament ministry. Baada ya huyo mama kufufuka, ungeenda kuambia watu maneno mengine, si wote wameyeyuka. Paulo anahubiri, the Bible says, kijana amekaa, akasinzia, akaanguka. Hakuambiwa ana pepo. Huyo mwenye shetani alikuja kaa kwa mkutano wetu, hata anakaa mchawi ndio sababu akaanguka. Na haleluya. Bwana asifiwe. The Bible says Paul resurrected yule kijana kwa sababu resurrection was part of the ministry of the new church. Amen. Nyakati tuko nazo hatutaki kuhubiri resurrection kwa sababu sisi wenyewe tunajua. Amen. But in this conference, namwamini Bwana, by the time we are through, Jehovah God will deal with you, will deal with me. The power that brought Jesus from the dead will be operational in us. Amen. Kwa sababu ya kazi ya huduma na kwa sababu ya kesho ya uelekezi wa Mungu. Tusimameni. Hallelujah. Inua mikono yako kwa Mungu. Sema, Mungu wa mbinguni, na kuomba nikikamilisha hii conference, nguvu za ufufuo zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu zitende kazi ndani yangu kwa wingi. Ongea na Mungu, mwambie hayo maneno kwa